Naam, uhali gani popote ulipo mtazamaji, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana tena katika maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinakukaribisha kuweza kujionea watafiti mbalimbali na wabunifu ambao wamefika katika maonesho haya. Na hapa nipo katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kama unavyoona watafiti mbalimbali wako hapa pamoja na wale ambao wamefanya bunifu zilizolenga katika maeneo muhimu ambayo yamekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, ikiwemo sekta ya madini pamoja na sekta ya kilimo. Mimi naitwa Silvano Kaera, tunasema karibu jisikie huko nyumbani japokuwa hapa pikwi.
Sisi na timu yangu tumekuja na smart meter katika maonyesho haya ya Sabasaba. Sisi ni undergrads ambao tumetengeneza smart meter ambayo inamwezesha mtumiaji wa mita kupata matumizi yake kwa kutumia simu yake ya mkononi, na pia anaweza kununua umeme kwa kutumia simu yake ya mkononi na umeme ukaingia kwenye nyumba. Pia inaweza kumuonesha real time consumption ya umeme kwamba kila muda anaweza kuona matumizi yake ya siku na ya wiki pia kwa kutumia hii dashboard. Hii ni nzuri kwa wapangaji wenye nyumba kwa sababu kila mpangaji anakuwa na matumizi yake mwenyewe separately bila kuhusika na mwingine. Kila mpangaji anakuwa akinunua umeme wake anaweza kutumia alioununua, na umeme ukikatika utakatika kwake. Karibu katika maonyesho haya katika banda letu. Kuna features nyingi sana kwenye smart meter, wote nawakaribisha mje kuzisikiliza.
Kwa majina naitwa Husna Abduli, nimetokea kurugenzi ya mipango, maendeleo na uwekezaji. Kitengo chetu ni cha bima. Siku ya leo hapa tumekuja kuitambulisha ofisi yetu ya wakala wa bima. Tunatoa huduma zifuatazo: tunafanya assessment za risk, kwamba tunaangalia property ulionayo ina riski gani, tunatoa ushauri, tunatoa elimu, pia tunakata bima mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kuitambulisha University of Dar es Salaam Insurance Agency. Karibuni sana.
Asante sana.
Kama ninavyosema.
Sasa.